Mzee Omari Mhando Shangali mwenye umri wa miaka 102 aliyepigana vita kuu ya pili ya dunia amewaasa Watanzania kwa ujumla wake kuipenda nchi yao kwa moyo na kwa akili zao zote. Aidha, askari mstaafu aliyepigana vita ya Uganda Arsenal Mapii, yeye ametoa rai kuwa mbali na kuwakumbuka na kuwaombea mashujaa waliotangulia mbele ya haki, ipo haja ya kuwakumbuka pia walio hai.
Hivi sasa afadhali zamani, maisha ya zamani, wale wa zamani na sasa ni tofauti. Hivi sasa wabishi wengine hawasikii, wengine masikio madogo, wengine utaona wako kwenye pombe huko kwenye mapiwa. Basi ni tofauti na zamani inshallah, lakini tunawaombea watoto wetu wa sasa, Mungu awalinde, Mungu awalinde, wakumbuke nchi yao, wajenge nchi yao, wajenge taifa lao inshallah.
Wakati napita Kaboya kwenda Uganda, makaburi yalikuwa kama 70. Nimerudi makaburi ni mengi. Namshukuru Mungu nimerudi mzima, lakini nazidi kuwaombea wenzangu waliotangulia mbele za haki, basi waendelee, Mungu aendelee kuwapunguzia adhabu zao, waweze kupumzika kwa amani katika nani yake. Na kwa kwetu sisi wenyewe hawana uwezo wa kujiombea. Kukumbuka siku kama ya leo ni kitu kizuri, lakini vile vile wale waliobaki, kuna wengine kwa kweli wapo, basi tuwasaidie na wao angalau kuwakumbuka, isiwe tu kuja kuomba kwa ajili ya wale ambao wamepoteza maisha, ili hata wale walio hai basi wakumbukwe kwa namna moja au nyingine.
Neno langu kwa askari, kwanza uaskari ni utii. Baada ya kumaliza kazi ya majeshi kustaafu, nafikiri askari huwa anaishi kwa kanuni, taratibu na sheria. Kwa hiyo kwa kufuata sheria za nchi, kwa kuendelea kutii sheria na kuishi maisha yenye amani na furaha kama walivyofundishwa.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa chama cha askari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia Tanzania Legion amesema sensa ya watu na makazi ya Agosti 23, 2022 itabainisha idadi ya wanachama wake walio hai kufuatia wengi wao kufariki kwa sababu kadhaa ikiwemo uzee na maradhi. Fred Mwanjala, Idara ya Habari Maelezo, Dodoma.